Ikiwa utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ukasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, imekusanya kheri ya dunia na akhera. Rabbana atina fi dunya hasana, ewe Mwenyezi Mungu tupe mema katika ulimwengu, mema ya kila kitu umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hii lafdhi fupi. Wa fil akhirati hasana, na ikawa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mema ya akhera, umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala mema yote ya akhera, kisha ukazidisha na ukasema waqina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto, kwa sababu atakayepewa mema katika ulimwengu na akapewa mema akhera na akaepushwa na adhabu ya moto, basi huyo amefaulu. Na miongoni mwa dua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha na akatueleza, hii ndiyo sifa ya ibadi rahman, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema, yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Utakapoomba hii dua, umejiombea wewe, umeombea mke wako ama wake zako, na ukaombea pia vile vile watoto wako. Lakini pia vile vile miongoni mwa dua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha katika Qur'an, akatuambia walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wale ambao wanaokuja baada ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo hivyo wacha Mungu ambao wanakuja baada ya wale ambao wametangulia, ikawa wanasema ewe Mwenyezi Mungu tusamehe sisi pamoja na mandugu zetu waliotangulia katika imani. Watukufu wa Islamu, tunatakiwa kila mmoja wetu anapopatwa na msukosuko, anapopatwa na shida, rudi kwa Allah subhanahu.